Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo siku ya leo imeweza kumake headlines ama kushika vyombo vya habari vingi ni kuhusiana na sakata la mchezaji Bernard Morrison kushindwa kucheza michuano ya kimataifa, yani klabu bingwa barani Afrika. Ifahamike mchezaji Bernard Morrison ni mchezaji ambaye bado ana kandarasi na klabu ya soka ya Simba, yani Morrison bado ana mkataba na klabu ya soka ya Simba. Katika siku za karibuni tuweza kushuhudia uongozi wa Simba uliweza kumpa mapumziko Bernard Morrison. Mapumziko hayo ni kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, na mara baada ya Bernard Morrison kupewa mapumziko na klabu ya soka ya Simba, moja kwa moja aliweza kurejea nchini kwao Ghana. Lakini kwa upande mwingine taarifa zinadai kwamba mchezaji Bernard Morrison kabla ya kwenda nchini kwao Ghana aliweza kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga miaka miwili. Ndio maana akaanza kufanya fujo na mapicha picha ndani ya kikosi cha Simba, ikapelekea uongozi wa klabu ya soka ya Simba kumsimamisha mchezaji huyu na kile kinachodaiwa kwamba ni matatizo ya kifamilia. Sasa kwa upande mwingine, mchezaji Bernard Morrison mara baada ya kusaini Yanga, taarifa zilikuwa zikidai kwamba mchezaji huyu aliweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umpatie ITC. Unajua ITC nini? ITC ni International Transfer Certificate, ambapo hichi ni kibali cha kimataifa ambacho kinamwonyesha mtu ama kinamtambua mtu katika michuano ya kimataifa. Simba waliweza kumgoma kumpatia kibali hicho kwa sababu bado Simba walikuwa wanadai Bernard Morrison ana mkataba na klabu hiyo mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 8 ndiyo mkataba wake unapomalizika, na Simba watampatia katika tarehe hiyo. Sasa ikawa ni changamoto kwa mchezaji Bernard Morrison, akaweza kumlilia CEO Barbara Gonzalez na kuomba amsaidie kumpatia kwa kibali kwa sababu tayari ameshapata timu nyingine. Na kwa upande mwingine Simba waliweza kuwa wagumu na kumjibu Bernard Morrison kwamba hawako tayari kumpatia kibaliko. Timu ambayo imemsajili Morrison ndiyo ambayo itakwenda kumuomba Simba, na Simba ikifuatwa basi watakaa mezani na kuongea kama kuna fedha zinahitaji kulipwa basi waweze kumpa hicho kibali. Lakini Simba mara baada ya kumwambia Bernard Morrison siku ya leo kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kusogeza muda mbele kwa vile vilabu vyote vinavyoshiriki michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho. Hapo awali CAF walikuwa wameweka mwisho ni tarehe 30 ya mwezi wa 6 kupeleka majina ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hii. Sasa hii ilikuwa ni changamoto kwa Morrison ambaye mkataba wake ulikuwa unamalizika tarehe 14 ya mwezi wa 4, kwa jina lake lingeshindwa kupelekwa kunako CAF kama mshiriki wa michuano hiyo ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa mara baada ya CAF siku ya leo ameweza kutoa tamko na kusogeza muda mbele, ambapo kwa sasa michuano hii itaanza Septemba 12 ambapo Yanga watashuka dimbani wakimenyana na timu ambayo watakwenda kupangiwa. Na kwa upande mwingine mwisho wa usajili wa wachezaji ambao wanakwenda kushiriki michuano hii ni tarehe 15 ya mwezi wa 8 na mkataba wa Morrison unaisha tarehe 14. Kwa hiyo Morrison akipewa kibali chake na Simba tarehe 14, basi tarehe 15 ataweza kulisajili jina lake ama ataweza kupewa ile ITC ambayo itamtambua kimataifa na jina lake litaweza kubadilishwa kutoka Simba na kuwa Yanga Sports Club. Bwana, hicho ndicho kilichojiri. Lakini kwa upande wa Manara, mara baada ya CAF kutangaza kwamba ifikapo tarehe 15 ndiyo mwisho wa zile timu zinazoshiriki michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho kupeleka majina, basi kwa upande wa Morrison kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufurahia sana na kutuma kijembe kizito Msimbazi. Cha kwanza, Morrison ameweza kuposti video ikimwonyesha akiwa nchini kwao Ghana akiwa amevalia tisheti ya BM3 Family, kisha kwa chini Morrison akatuma ujumbe mzito kwa Simba Sports Club kwa kumbania. Morrison anasema hivi: sasa nitaimba kwenye klabu kwa pesa kutoka wiki hii, akimaanisha kwamba kwa sasa Morrison ataendelea kufurahia. Huu ni ushindi kwake kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweza kumbariki na kwamba ataenda kuitumikia klabu yenye pesa, akimaanisha Yanga Sports Club. Morrison akaendelea kusema hivi: Sihitaji barua ya kuimba au Harmonize unasemaje? HVMS, akimaanisha kwamba kwa sasa hatohitaji tena kupokea barua ama kupokea kibali kutoka kwa Simba ambacho kitamruhusu yeye kushiriki michuano ya CAF Champions League, kwa maana kwamba atasubiria barua atapewa yeye mwenyewe pale mkataba wake utamalizika na atakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Huo ndio ujumbe mzito kwa Morrison, anakuambia kwa sasa hatoimba na hatoomba tena barua, atasubiria mkataba wake uishe, na mara baada ya hapo Simba wenyewe watamkabidhi ile ITC naye atakwenda kuibadilisha kule kunako CAF na kusajili jina la Yanga Sports Club. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa hiki kijembe ambacho amekitoa Morrison kwa Simba. Nini mtazamo wako, nini maoni yako? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.